Mimi ni Faraja Sendegeya, hapa studio ninaye Sophia Kilumanga. Tutapita sasa katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito.
Yametendeka huko.
Mimi ninalo gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi na gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo na burudani.
Mi na Tanzania Daima, sauti ya watu, na gazeti Mtanzania na gazeti Nipashe, lakini pia na gazeti Mwanaspoti.
Karibu.
Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa juu anasema Lowassa ashtuka, Chadema wanusa mkakati wa bao la mkono Ukonga, Waitara aingia matatani. Habari hii kamili iko katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na katika habari picha anasema maziko mama wa Sugu yasimamisha jiji la Mbeya. Mbowe atoa neno zito msibani. Ukurasa wa 3 una habari hii kwa kina. Serikali kuajiri askari 1500. Na katika alama za kufungua na kufunga semi nasema serikali imedhamiria kuliimarisha jeshi la zimamoto na uokoaji kwa rasilimali watu na vifaa vya kisasa, kwa vifaa vya kisasa vya zimamoto na uokozi wa kutenga fedha za kununua magari ya zimamoto. Habari kamili iko katika ukurasa wa 5. Maajabu, kundi la paka la shiriki maziko Lindi. Ukurasa wa 5 wa habari hii Faraja.
Kundi la paka?
Kundi la paka la shiriki maziko Lindi.
Aha. Tayari sana.
This is Tanzania. Ukurasa wa pili nasema JPM kufungua Tazara flyover Oktoba. Na ukurasa wa 5 pia kuna habari inasema familia ya Tundu Lissu ya ng'aka. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima nasema 6 Simba wafyekwa Taifa Stars, yumo pia Feitoto wa Yanga, viongozi wawili Simba kitanzini, ukurasa wa 23. Na Yanga ndiyo kama mlivyosikia CAF, ukurasa wa 23. Na katika burudani nasema dada yake Diamond ajigamba kumpiku Hamisa Mobetto, ukurasa wa 21. Huyu ni Esma.
Anampiku vipi?
Hamisa ameingia katika muziki pia, mbali na kazi zake za mitindo pamoja na ujasiriamali, sasa hivi ameingia katika muziki. Ana nyimbo yake inaitwa Madam Hero ambayo
Hamisa huyo.
imekuwa ikivuma sana
Kwa aliyejigamba kumpiku,
nyakati hizo. Wifi yake
sasa aliyetangulia kwenye mziki nani?
Hamisa.
Hamisa ndiye ametangulia kabla ya dadake Diamond.
Dadake Diamond hajaimba, kasema atampiku.
Au simjui.
Na kuna video iko imesambaa kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba akiingia kwenye muziki basi Hamisa ajiandae kukaa pembeni.
Kwenye vita ya kimuziki au
Vita vya kimuziki. Hayo mengine ya kwao.
Sawa.
Naam, kwako Faraja.
Gwiji la habari Tanzania, hawa ni Habari Leo. Machinga kuondolewa Ubungo kupisha ujenzi. Sofia, ifahamike kwamba kama umepita njia ya Tazara katika siku za hivi karibuni, unaweza ukaamini kile ambacho hukuwahi kuamini kwamba lile daraja la juu,
Ndio. Daraja barabara.
barabara ya juu, oh, sio daraja,
Lakini si ndio hivyo, ndio lugha yetu nyepesi Waswahili tunasema daraja.
flyover. Haya, barabara ya juu ile iko almost asilimia 98.
Hiyo. Wamesema 95.
98 kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo.
98? Okay.
Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea pale na anaonekana hapa akikagua hatua za mwisho kabisa za ujenzi.
Ndio.
Na kwa juu pale sasa kwenyewe kule ambako magari yatapita tayari wameshachora kabisa na ile mistari ile alama za barabara zile za kuchora chini.
Meupe.
Na huku chini ya sasa chini ya barabara panaonekana kama panaandaliwa kuwa kama kijibustani fulani hivi huku ambako magari hayatapita.
Yeah. Okay, sasa nimeona hata kwenye gazeti ambalo ndio kumetengewa kama kingo hivi.
Umeona huku ambako hapajawekwa rami wala cement. Kwa hivyo anasemaje ujenzi wa daraja la juu? Kumbe mimi nimesema daraja, mwandishi amesema daraja, sawa.
Ndio hayo hayo bana.
Kwenye makutano ya barabara ya Nyerere na Mandela eneo la Tazara, waziri mkuu anasema amefikia asilimia 98.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa daraja litapunguza muda wa safari katika barabara hiyo kwa wastani wa asilimia 50. Sawa sawa. Kwa hivyo ina maana kwamba kama ulikuwa unatumia dakika 45, sawa, sasa utatumia dakika 20. Kwa sababu pale hakutakuwa na habari ya kusimama, vinginevyo litokee tatizo jingine.
Habari njema. Ndio. Lakini pia Watanzania na wenyewe tujiongeze.
Mtu asije akasema nilipita kule juu, barabara ya juu, anatembea atambue ile ni barabara ya magari. Takuja kugongwa mtu kule juu, atasema nilikuwa napita, nilikuwa unajua hatukosi sababu wa Tanzania.
Kule ni kwa ajili ya magari tu. Hivi kule hakuna kinjia cha waenda kwa miguu eh?
Hapana, hapana, hapana. Alafu zile hizi barabara za juu ziko kama pacha. Sasa nilikuwa najiuliza ni two ways ama moja linakwenda kama unakwenda Pugu Road, si ni Pugu Road ile unaenda Nyerere Road, ama nyingine unatoka kama huko Nyerere unakuja huko mjini.
Ni mbili mbili. Nyerere. Mimi sijaangalia kule juu.
Ujaangalia eh? Hata mimi sijaona alama lakini ni mbili mbili eh?
Lakini nafikiri ni mbili mbili, mbili mbili.
Ah, sawa.
Aha.
Sasa.
Kwa hivyo hatua hizo zinatupeleka sasa kuliangalia tena Ubungo ambako sasa machinga wanaondolewa pale ili kupisha huo ujenzi ambao sasa unaonekana umeanza kwa kasi kidogo.
Ujenzi mwingine.
Hii ndio habari kubwa iliyopewa uzito.
Ila kuna picha ambayo imepigwa tunasema high oblique. So unasoma geography Faraja, inavutia kusema za kweli.
Sawa.
Yaani ile eneo linavutia, yani unajiuliza
Kwa maana ipi, Ubungo au Tazara?
Tazara si ndo ambako mradi umekamilika kwa asilimia kubwa. Yaani unapanavutia, yani unatamani kwamba labda natamani isogee sogee na pale Kimara kwetu pale. Natamani isogee na wapi na wapi.
Haya, Mangula atema cheche kampeni za CCM Monduli ni habari kubwa pia iliyopewa uzito katika ukurasa 27. Habari hiyo ipo kwa undani zaidi. Na wachezaji wa Simba wa Stars, habari kamili katika ukurasa wa mwisho huu wa gazeti la Habari Leo. Na Yanga yaivusha Rayon Sports. Waandishi wachokozi ha? Yanga imeshindwa na imeaga mashindano, kwa imetoa nafasi kwa Rayon Sports kusonga mbele. Haya ndio habari kubwa zilizopewa uzito katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Na Kinda Serengeti Boys hazipotezea Simba na Azam ni habari hiyo kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Ni hayo.
Gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu katika ukurasa wake anasema kiza kinene, mtawa anayedaiwa kujiua. Polisi waeleza alivyogawa mali zake kwa ndugu zake kabla ya kujiua. Ukurasa wa 4 una habari hii kwa kina. Mnada mpya makontena ya Makonda kesho kutwa. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Na Lowassa atawala kampeni CCM Chadema Monduli, ukurasa wa 5. Kurasa wa mwisho, kurasa wa michezo, gazeti hili la Tanzania Daima anasema wachezaji 6 Simba Fei Toto watimuliwa Stars. Ukurasa wa 22 una habari hii ya michezo kwa kina. Na Yanga ya aga kinyonge kombe la shirikisho. Katika burudani, mwanamitindo Kaila pewa ubalozi Adidas, kurasa wa 21. Ni hayo yamejiri tu katika kurasa ya michezo ya gazeti la Mtanzania.
Juzi kulikuwa kuna post moja inasambaa katika mitandao huko Misri. Wizara ya maji imekatiwa umeme, yani TANESCO ya kule imekata umeme kwenye wizara ya maji.
Ndio. Nawaka.
Alafu wizara ya maji ikakata umeme kwenye shirika la umeme.
Nimeiona. Wakakata maji sasa.
Wakakata maji anamwaga ugali.
Yaani ukimwaga mboga kwamba wewe si mimi unanidai, lakini usisahau na mimi nakudai, sababu.
Sababu ni moja. Sababu ilikuwa ni moja kwamba wote wanadaiana na ni madeni ya muda mrefu.
Ndio. Alafu za hela nyingi. Kwa hiyo utakapolipa langu basi nitakuachia.
Kuna jambo la kujifunza
Ndio kabisa. Lakini haimaanishi kwamba tuseme sawa, mimi ndo maji wewe ndo umeme, kwamba umenikatia umeme kwa sababu unanidai na wewe nimekukatia maji kwa sababu nakudai, na kuna mmoja ana deni kidogo kubwa kuzidi kwa mwenzie.
kwamba
Sasa naweza nikakulipa la kwako, lakini wewe usinifungulie kwa sababu bado unanidai.
Tufutiane tu madeni.
Tufutiane ama at least tulipane nusu ya deni.
Sinalipanaje kama unanidai 10 na kudai 10, situfutiane tu bana, tufute.
Hasara, hasara. If kama ni billions of hela tunadaiana vipi?
Sasa ukinipa manake na mimi nikurudishie, si ndio manake?
Ndio maana nasema kwamba sasa mimi si maji, wewe umeme ushanilipa, lakini sikufungulii kwa sababu hujanilipa hela ya maji.
Yaani mimi ninachojifunza hapa, jana tulikuwa na mkurugenzi mtendaji wa TIC, Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Na naye pia alikuwa anajaribu kuzungumza kuhusiana na kauli, matamko, maelekezo yanayotolewa na baadhi ya viongozi, yani kama vile wanaingilia mamlaka zingine na kutoa maelekezo ambayo si sawa.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa kuna haja ya mamlaka zilizo kazini, kila mmoja kusimama kwenye nafasi yake na kusaidiana, si ndio?
Labda kama tuseme, labda kama vile wizara izungumze, mtu unaelewa. Yeah, sure.
Sio kunyemeleana.
Ndio.
Na kweli kwa kunyemeleana.
Kama kumkata kichwa kobe.
Yeah, namlia timing.
Gazeti la Mwananchi limeandika Lowassa awekwa mtukati Chadema na CCM, jina lake la tawala uzinduzi wa kampeni za vyama hivyo katika jimbo la Monduli, wenyewe watoa msimamo. Katika habari katika ukurasa wa 8 utaipata habari hiyo kwa kina. Na flyover inasubiri uzinduzi tu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akielekeza jambo alipotembelea ujenzi wa barabara ya juu katika makutano ya barabara Nyerere na Mandela eneo la Tazara, Dar es Salaam. Hii ni jana. Ujenzi huo umekamilika kwa asilimia 98, anasema Mangula. Rais Museveni awapongeza waliompiga Awapongeza waliompiga Bobi.
Amewapongeza.
Au mimi sisomi vizuri? Rais Museveni awapongeza waliompiga Bobi. Bobi amelazwa sasa hivi hospitalini na familia yake wanasema wanataka kumpeleka
Ndio. Uingereza.
wamesema India, wengine wakili wake anasema anatakiwa kwenda nje.
India, wengine Uingereza. Nafikiri hiyo inakuwa neno zuri zaidi.
Haya, ukurasa wa 33 utapata kwa kina. Serikali yazungumzia kibali cha bosi wa kampuni ya Vodacom. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ni hayo. Katika ukurasa wa mwisho ambao huandika habari za kimichezo, Amunike awaibua wadau Taifa Stars. Utapata kwa kina haya katika ukurasa wa 36. Na Yanga ya charazwa, Makambo ashindwa kuwasha mitambo.
Na tambo zote hizo.
Yanga ya charazwa, Makambo ashindwa kuwasha mitambo. Haya ni haya.
Kwani wewe una ugomvi na Ben Mwangonda?
Hapana, sifikiri kuwa na ugomvi nao.
Nurdin Selemani? Au Zuberi Dasa?
Hapana, sina ugomvi nao.
Aone. Sawa. Sasa.
Mimi na visa tu na waandishi ambao
Kuhusiana na habari hiyo ya Yanga, naona umeisoma kwa uzito.
huandika kwa mbwembwe. Hao wanaandika eti Yanga yaivusha Rayon. Na sasa imeivusha vipi?
No offense jamani. Nimefurahi tu.
Haya ni haya.
Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa juu unasema Majaliwa amtwisha zigo RC Makonda, ukurasa wa pili. Chadema yaingia matatani NEC, ukurasa wa tatu. Mbowe ataja vizingiti vitatu kwa upinzani, ukurasa wa pili wa gazeti hili una habari hizi kwa kina. Wanafunzi 131 kukosa malazi mabweni shule ya Kiungua, ukurasa wa tatu. Faraja, ulisikia shule wengine watoto wameumia katika purukushani za kukimbia kutoka nje, ndio wengine wamezimia, yeah, ambapo mabweni yameungua kwa kweli.
Ipi ile ya Tabora? Ya Mihayo.
Unakumbuka, sikumbuki mwaka exactly kwa sababu na mimi pia nilikuwa bado mdogo. Kuna shule nafikiri ni katika mkoa wa Kilimanjaro iliungua ikaua wanafunzi wengi nafikiri, yes.
Shauri Tanga.
Nikiona matukio ya moto sikuwepo, nilikuwepo bado mdogo na nilikuwepo nilikuwa mdogo, lakini nilikuta story.
Ulikuwepo.
Sasa nikawa najaribu kupatia picha na kuwa ikupata kutokea,
Lilikuwa ni tukio kubwa sana. Yanatokea matukio kama hayo, lakini halijawahi kutisha kama lile.
na hakuna ilovunja rekodi
Bila shaka sina kumbukumbu. Matukio kama haya yamejitokeza sana, lakini lile liliweka kumbukumbu mbaya katika vichwa vya watu.
kwa kweli. Ukeketaji ovyo Mangariba wafunguka mazito ya ukeketaji unaoshikilia Kiteto, ukurasa wa 13. Na ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, TFF yamtibulia Amunike Stars, wachezaji wote wa Simba watemwa, Yanga Gor Mahia zaaga kwa kipigo, na Pogba anasema sijui kilichotokea hadi tukapigwa tatu, ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Nipashe. Faraja.
Haya, hebu rudi kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, alafu hebu soma caption ile ya picha ile.
Okay.
Picha imenivutia kidogo. Ni nini kinachoendelea hapa?
Okay, katika habari picha hapa anasema kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Musilimu akikagua leseni ya mmoja wa madereva wa malori Paul Chauya miaka 54 mkazi wa mjini Ndola nchini Zambia.
Ndio huyu bwana.
Yes, mwenye vest nyeusi. Ehe. Wakati wa operesheni nyakua nyakua katika eneo la Igumbilo mjini Iringa juzi.
Operation ya nyakua nyakua.
Yeah, sasa nafikiri labda leseni yake ilikuwa vizuri. Sioni kama kuzuiwa au vipi.
Anaonekana mzito. Haya.
Naam.
Gazeti la Bingwa limeandika Mbelgiji anasema Salamba ana kazi maalum. Ndivyo lilivyoandika gazeti la Bingwa.
Habari nyingine anasema Feitoto anasema mleteni huyo mkude wenu, anajiamini. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. De Gea anasema Man United haitaanguka. Ni hayo kwa ufupi. Kichwa cha Tambwe katika mwili wa Kagere. Asante. Habari kamili katika ukurasa wa 12 hadi wa 13 gazeti la Bingwa. Na katika ukurasa wa mwisho ndio De Gea asisitiza kwa Man United haitaanguka kamwe. Habari kamili katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Bingwa. Anasema tumeungana. Ni hayo.
Naam, na mimi nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Mwanaspoti, likiwa ni gazeti la michezo hili. Katika ukurasa wa juu nasema Kagere Boko waoga noti tu, Kichuya na Kapombe wapigwa panga kali. Ukurasa wa pili una habari hii kwa kina. Makambo afichua unyama wa mabeki. Na Zahera rasmi Yanga kwa kipigo 1-0. Man United yenu hii, Mourinho akichapwa hapa safari. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, Mo Salah awacharukia maofisa wa soka Misri. Pasua kichwa hiyo anasema. Lacazette afikiria kuitema Arsenal faster. Na hizo ndo dondoo za habari zilizo katika gazeti hili la Mwanaspoti la siku ya leo.
Haya, nami nimefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Imekuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Bingwa.
Ndio. Okay, mimi niko na gazeti Tanzania Daima, Mtanzania Nipashe pamoja na Mwanaspoti katika michezo.